لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد
Safari ya kuelekea Mina. Leo ni siku ya Ijumaa, mwezi 8 Dhulhijja. Mahujaji wanatakiwa kuelekea Mina na sasa hivi tayari wapo wanaelekea katika basi kwa ajili ya safari ya Mina. Insha Allah, Allah afikishe salama kwa rahma zake na huruma zake. Hapa wanajiandaa, wanaingia ndani ya mabasi, wanaelekea zao Mina. Sasa hivi ni saa 10 kasorobo. Hata wakifika Mina ni salatu alfajri, watasali na watasubiria na wenzao wafike. Allah afikishe salama na tutakuwa pamoja katika mzunguko wote huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك.
Leo ni mwezi 8 Dhulhijja, mahujaji wote wanakusanyika katika maeneo haya ya Mina, na hii yote ndio Mina. Mwezi 8 siku ya Tarwiya, na mahujaji wameanza kuingia na mabasi hayo hapo mnayaona yanatokea Makka yanaleta mahujaji maeneo ya Mina. Kwa leo mahujaji wote watakuwa katika maeneo haya kuanzia saa hivi, watasali salatu dhuhri, salatu al-asri, salatu al-maghrib na salatu al-isha kwa wakati, pamoja na kumaliza salatu al-fajri ya mwezi 9 Dhulhijja ambao ni siku ya Arafa, na wataelekea Arafa baada salatu al-fajri insha Allahu taala. Na huyu hapa ni mmoja katika viongozi wa Jumuiya ya Istiqama. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, Sheikh Malik bin Hilal, kuna lipi la kutuambia au kutoa nasaha kwa wao wanaokutizama kwa sasa hivi?
Naam. Sasa hivi nawaambia kwamba wao waangalie na waone choyo, kwa sababu mambo kama haya ndio Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alotuambia tuoneane choyo katika kufanya mambo ya kheri.
Naam.
Kwa hivyo nawaomba na wao waone choyo ili waingie hima, waje na wao wafanye jambo kama hili ambalo ukija mara moja na Mwenyezi Mungu akakutakabalia ikiwa umefuata masharti yake, basi unaondoka huku kama uliozaliwa ndani ya tumbo la mama yako. Si faida ndogo wala si zawadi ndogo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa hayo machache, naomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe taufiki katika ibada yetu, na waliokuwa hawajaja nao Mwenyezi Mungu awalete katika njia za kheri.
Amin. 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 Amin.
Barakallahu fikum, jazakallahu khair.
Inshallah, shukran, jazakallahu khair.
لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
Naam, ami. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Naam, mzee wangu, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Uled Hamis Juma.
Naam, unaweza ukatupa taarifa yani kwa ufupisho, safari yako imeendaje kutoka Maka mpaka Mina?
Safari alhamdulillah imefika salama mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Mashaallah. Kwa sasa hivi uko maeneo ya Mina.
Naam.
Je, kuna changamoto yoyote iliyokukuta mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi sina changamoto iliyonikuta.
Alhamdulillah. Vipi hali yako ya kiafya?
Hali ya kiafya namshukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Alhamdulillah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Hili ni kundi la pili la mahujaji limeingia kutoka Makka, limewasili Mina, natokea Makka.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك.
Hadhihi Mina, hii ni Mina, mwezi 8 Dhulhijja. Mahujaji wote wanatakiwa iko hapa kwa kusali salatu dhuhri, salatu al-asri, salatu al-maghrib, salatu al-isha pamoja na salatu al-fajri ya mwezi 9 Dhulhijja ambao ni siku Arafa. Baada ya salatu al-fajri, mahujaji wote watatakiwa waondoke Muzdali, waondoke Mina waelekezao Arafat insha Allah. Hadhihi Mina, hapa mahujaji wakiwa Mina wakipata chakula cha asubuhi kwa ajili ya kukusanya nguvu, kwa ajili ya kukusanya nguvu za kesho insha Allah, kwa ajili ya Arafa.